Wakati TCU inafuta usajili wa vyuo hivyo vishiriki vya Mtakatifu Joseph, wanafunzi 16 wa vyuo hivyo vilivyoko katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wanashikiliwa na polisi mkoani humo baada ya kutokea kwa ghasia na uharibifu wa mali kadhaa za chuo hicho. Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Teknolojia ya Habari, Sister Antonia Manuel, amesema chanzo cha vurugu hizo ni matokeo ya uchaguzi wa rais wa wanafunzi chuoni hapo ambao uongozi wa chuo umeakataa. Mwandishi wetu Noela Njawa amefika chuoni hapo na anaripoti zaidi.
Wanafunzi wakiwa katika hali ya utulivu katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph kilichopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma baada ya kutokea kwa ghasia zilizosababisha wanafunzi hao 16 kushikiliwa na polisi. Lakini ni nini chanzo cha vurugu ambazo zimesababisha wanafunzi 16 kukamatwa na polisi?
Kwa hiyo kwanza imeanza wiki iliyopita uchaguzi, alikuwa rais anayegomba ambaye ana sio halali, ambaye ana sifa amna. Kwa hiyo maana yake wamesema management wameamua kikao, wamesema huyu ana sifa yote. Kwa hiyo alikuwa alifanya vibaya wanafunzi, alikuwa na kikao wenyewe na cha pale ground, alafu wanafanya fujo wiki iliyopita hivi.
Huku wanafunzi wakiwa katika hali ya utulivu, taarifa za chuo hicho kufutiwa usajili wake zikawafikia wakufunzi na wanafunzi, na hapa wanazungumzia namna walivyopokea taarifa hizo.
Kusema na ukweli hata mimi nimeshangaa kidogo chuo changu kufungwa, kwa sababu kadi matatizo yapo na wanafunzi wanaleta matatizo yao na tunashughulikia na tulikuwa tunafuatilia, na wanafunzi wangu siku zote walikuwa tu ni watulivu. Wanapokuwa na malalamiko wanaleta, tulikuwa tunaendelea kuyashughulikia. Lakini naona serikali imeamua kufunga chuo chetu na tumeshangaa kwa sababu matatizo yaliyokuwepo yalikuwa yanashughulikiwa.
Kulikuwa kuna mlolongo wa matukio mengi ambayo yalikuwa yanastaajabisha wanafunzi, kwa mfano curriculums hizi kutofuatiliwa vizuri na taratibu mbalimbali kukiukwa, pamoja pia na dimandi za wanafunzi kuto kupewa kipaumbele.
Chuo hiki kina matatizo siku nyingi, sio kwamba labda mgomo tumefanya ni wa mara ya kwanza, mgomo tumeshafanya mingi sana. Naona labda sasa serikali imefikia uamuzi huo kwamba chuo kifungwe, pengine labda wameona kuna mapungufu makubwa katika hiki chuo, ndio maana labda wamefikia uamuzi.
Noela Njawa, TBC, Songea.